Naam, kwingineko ni kuwa muungano wa wakurugenzi na muungano wa wainjilisti nchini EAK wamesaini mkataba wa makubaliano ya kiuchumi maarufu Economic Empowerment Partnership. Hii ni baada ya miungano hiyo miwili kukubaliana kwamba mahitaji yao yanaoana na wao kufanya kazi pamoja itawarahisishia kazi na kuwafanya wafikie malengo yao ya kiuchumi kwa haraka kinyume na hapo awali. Vilevile wamekubaliana kutoa mafunzo kwa wanachama wao ili kunoa ujuzi wao wa kibiashara na baadaye kuwekeza katika sekta mbalimbali humu nchini na kimataifa. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha wainjilisti EAK Kasisi Nelson Makanda na mwenzake mwenyekiti wa chama cha wakurugenzi Rogers Odima, wameweka saini mkataba huu ambao unatarajiwa kuanza wakati wowote toka sasa. Baadhi ya vipindi watakavyokuwa navyo ni kuwafunza kuweka akiba ya kustaafu wanachama wao, kuwafunza kuhusu jinsi ya kuchagua ni bidhaa gani zinazoleta faida baada ya kuwekeza na kadhalika.
The purpose of this partnership is to strengthen each other. We want to get the spiritual guidance and counsel from EAK, even as we give our professional input in the various areas. And also together in terms of positioning ourselves as Christian, lobbying in terms of, I would say lobbying for leadership positions, but from a Christian point of view. So that's really what I want to say.
Then the CEOs Association may have some of the capacity we are looking for to be able to train, just to build the ability of our churches to deliver on their vision and mission. Some of them are auditors, some of them have a business in insurance, they are builders, they are actuarists and different fields. And the church can partner because the church trades and exchanges money for services and for goods and different professionals. We would like to utilize the Christian professionals that exist. And we are beginning with the capacity that is resident within the CEO Association. And as we broaden that and even invite other Christian CEOs. The reason why we choose the CEO Association is because it's a Christian organization. People are already vetted in terms of who they are. So in terms of values and what they are able to deliver is clear for us. We do not have to do a second-hand due diligence because those who are members in the association, then we believe that they have been vetted well and they have capacity to be able to serve our churches. We would like the church to be distinguished as excellent, as doing her work in a manner that honors God, in a manner that adheres to whatever professional standards that exist that bring glory to God. And so that is why we have signed this MOU today.